Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kiungo kutoka nchini Ghana, James Kotei, ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa ndani ya Simba Sports Club na hata msimu huu kuibuka kiungo bora wa mwaka wa Simba Sports Club. Viongozi wake walimfungia vioo baada ya mkataba wake kuisha, kwa hiyo hakuweza kuongezewa mkataba mwingine kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo ambayo aliweza kuifikisha katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League katika msimu uliopita wa 2018 2019. James Kotei baada ya kushindwa kuelewana na viongozi wake aliamua kutimkia huko nchini Afrika Kusini katika timu ya Kaizer Chiefs. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wameamua kuiandikia bodi ya wakurugenzi barua ya wazi kuitaka bodi hiyo imrejeshe James Kotei ili waweze kumuaga rasmi, ikiwezekana aletwe katika siku ya Simba Day waweze kumuaga kipenzi chao James Kotei ambaye aliweza kuichezea Simba Sports Club kwa mafanikio makubwa. Lakini mbali na yote hayo, James Kotei aliaga kwa maneno mazuri kabisa. Lakini siku ya leo Jumapili tarehe 30 mwezi wa 6 2019 kupitia ukurasa wake wa Instagram, James Kotei ameweza kuwatibua baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club kwa kuposti picha akiwa amevaa sweta la njano ambazo ni sawa na zile jezi ambazo wanavaa Kaizer Chiefs ama jezi ambazo mara nyingi hutumiwa na wapinzani wa Simba Sports Club ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika akasema, "I didn't realize I look great in yellow until now," akimaanisha kwamba sikuweza kujua kama naweza kupendeza katika njano kama ilivyo sasa. Basi huo ndio ujumbe ambao aliuandika James Kotei kuwa amejiona kwamba amependeza anapovaa uzi wa njano kuliko, ikimaanisha kwamba kuliko ule uzi wa mwekundu ambao amekuwa akiutumia tangu hapo awali akiwa na Simba Sports Club. Hiyo inakuwa ni kama aina fulani ya maneno ambayo ni kama vile kuibeza rangi aliyokuwa akitumia awali ya Simba Sports Club. Basi we mdau wa soka una maoni gani kutokana na ujumbe huo wa James Agyekum Kotei, kiungo kutoka nchini Ghana aliyeko huko nchini Afrika Kusini sasa katika timu ya Kaizer Chiefs? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.